Tawe khekhumale khusikha ebukamba likoloba nakhama Nairobi sibuyi sino ndi ndime babichachi niche mbolekho khwama khale manye muli Wamalwa omusale wa babichachi abona omusale wase webye hano chaka khuli alala. Na nikija niliacha wenzangu walikuwa wanaendelea na mazishi ya vijana kama Willy ambaye tunazika leo Kimilili Bungoma. Hawa vijana 40 waliouawa, mazishi yameanza Nakuru, jana tumekuwa Machakos, leo kuna mazishi Makueni, kijana mwingine kule. Lakini nimesema Mheshimiwa Kalonzo na timu nyingine waendelee na kuomboleza na familia za Gen Z wenzenu sehemu wanaelekea upande wa Mount Kenya. Mimi nimekuja nyumbani kusema pole, lakini pia nimekuja nyumbani kuambia ukweli wa mambo. Hawa vijana hawakuwa na silaha. Vijana wa Gen Z walikuwa na vitu viwili. Wengi walikuwa na maji na simu. Hawa vijana wa Gen Z hawakuwa na bunduki wala hawakuwa na risasi. Lakini polisi, serikali ya Kenya Kwanza, walitumia nguvu kuliko kiasi. Wakawapiga na tear gas, wakawapiga na kemikali, wakawapiga na risasi ile ya rubber bullets, wakawapiga na live bullets, ambao wengi ukiangalia, na nikitoka hapa naelekea Bumula, mwanafunzi mwingine amepigwa risasi hapa Bungoma. Leo tunaenda kumzika pale Bumula. Ndio sababu nimeomba ya kwamba niseme pole, nilete pia pole za wenzangu Mheshimiwa Kalonzo na wengine waliokule. Nimewambia nakuja nyumbani na wamenituma nilete rambirambi zao. Najua ya kwamba Bwana Zakaria alikuwa amepeana msaada wa kuleta mwili, gari na kila kitu, lakini nilitaka niseme pia niongeze mkono wangu. Nimeelezwa hali ilivyo upande wa mama na wazazi, na nimekuja na pole yangu ya 50,000. Ningependa kusupport familia hii. Na pia niseme hivi, hawa vijana are freedom fighters. Mimi nimesikia jamii ya Wavichachi mkilia hapa, sababu sehemu hii ninyi mmepeana mashujaa, freedom fighters ambao walipigana na mbeberu. Kati ya wale wanajulikana sana ni Elijah Masinde, shujaa wetu ambaye alitoka katika jamii hii. Kwa hivyo kijana wetu Willy is a descendant of a great freedom fighter called Elijah Masinde, and today we are here to mourn him as a hero and a freedom fighter. Willy was a freedom fighter because he was fighting to free us of the harsh taxes of Zakayo. Willy was fighting to free us from the bad laws kina Didmus wamepitisha, Finance Act ya 2023 ambayo iliongeza ushuru, Finance Bill ya 2024 ambayo ilikuwa inaenda kuongeza ushuru. Na kama hawangekuja vijana hawa, hiyo finance bill ingepita, mafuta ingeongezeka na hali ya maisha ingekuwa ngumu zaidi. That is why vijana hawa walikuja on the streets to fight against bad laws. Those are freedom fighters. Walikuwa wanapigania haki zenu ninyi mlio hapa. Kwa hivyo nataka niwashukuru na niseme, Willy, you have gone as a hero, and as a community and as a nation we honor you today. Nimesikia pia vijana waliosema Zakayo ashuke na ushuru ushuke. Walikuwa wamesema asiposhuka wanakata mti. Willy was amongst those walikuwa wameanza kukata mti ili Zakayo ashuke. Mara moja tukaona ushuru, finance bill ikaangushwa. Kwa hivyo he has done very well. Leo twataka tuseme pia Ya kwamba kama Zakayo anataka kuongea na hawa Gen Z, sababu nasikia ameanza kuwaongelesha jana. Kitu cha kwanza, twataka IG Koome akome kuwa IG wa polisi ya Kenya. Askari wote walioua watoto wetu hawa washikwe, wawekwe mbaroni mara moja. Hiyo mnaunga mkono? Sababu hawezi anza kuongea na Gen Z and you have blood on your hands, Bwana Ruto. Hawezi anza kuongea na Gen Z and you have deployed the military against your own youth. This is tantamount to declaring war on your own citizens. Inawezekanaje tuwe na mazungumzo na jeshi wamekuwa deployed in all the counties of Kenya? No dialogue can take place when we have gunpoint on the heads of the children of Kenya. So sitaki niseme mengi, nataka niwashukuru na niombe ya kwamba sababu tunaelekea kule kwingine kutoa rambirambi zetu kwa Gen Z wengine. Naomba, sijui ma-Gen Z mko hapa? Kuna vijana ma-Gen Z hapa Kimilili? Tunataka the youth of Kenya msiogope, na vijana msilale, bado mapambano. Ndugu yetu Zacharia Baraza, nenye khusime. Abe omwami wa kumoyo, abe omwami wa sisa, babi kesi ali na sisa, sako kesi ali na kumoyo, necha khuyima ende bano mukhamulole emoni. Nakhabona omwami Wandili yesi, Wandili, ewe wase chaka kakhabola ano, ewe khwakhwenya kumwaka okwo mala webacha ngorwa, wateremaka kasina, Didmus yuno akhurisia ewe. Wandili yuno khwekomba abe omubunge wa Kimilili, lakini kapatirika elayo. Luno Wandili norura, sikila Brian niye khwarere khupambana ne Didmus. Lakini Brian mbulila bali khakebacha khanacha lubeka sina. Ewe noli tayari, luno okharengarenga ta, ekhaba kamasafu lundi ta, bowa chinyimba mala wiche engo omusani, sawa sawa? Sisi tuko tayari kusimama na wewe. So nataka nilete ndugu yangu Zacharia, sababu tunaelekea hadi kule Bumula, tuseme pole na tushukuru shujaa wetu Bwana Jack Wamboka. Asante sana.